Namna kwingineko, viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu la kutatua mgomo wa madaktari ambao umesababisha wagonjwa wengi kuumia.
Na wakati ule ilikuwa hakuna mgorogoro kama kwamba sasa hivi tunaona, na hiyo yote imekuja kwa sababu ya nini? Kuchange departments kutoka kwa mambo ya serikali kuingiza katika mambo ya accounts, na vile vile pia pesa ilikuwa haitoki juu, ikawa inakuja kwa accounts ili accounts waweze kuwalipa madaktari. Kwa hivyo ikawa madaktari wanahadaiwa, wanadanganywa. Ndio sababu daktari aliona majamani, sisi tunafanya kazi mzito. Naomba inshallah serikali na rais wetu na mawaziri wote ambao wanahusika na mambo ya matibabu, haraka haraka, fanyeni haraka haraka, muwazikize hawa madaktari, msiwaiginoe. Mkiwa mnawakataa ni kama mnasema Wakenya wakufe.
Wakati mnapokubaliana na madaktari kwamba fanyeni kazi na tutafanya namna hii namna hii namna hii, alafu kosa kutekeleza, hii pia ni makosa. Ahadi lazima itekelezwe. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba kwa niaba ya Waislamu ni kwamba ningeomba hawa watu wawili wote wakae pamoja, kwa sababu sasa nyazi inaumia, wagonjwa wanaathirika, wanakufa kwa sababu wanakosa huduma ya matibabu.
Iktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, shikamaneni pamoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama sisi Waluhya tushikamaneni katika kamba ya Waluhya ili tusukume gurudumu la Uluhya lifike mbele.